Kwa mu'min hana katika vitendo vyake matendo ya uchafu maovu, wala hana katika matamshi yake matamshi ya machafu mabaya. Wa aidan aqwaluhu naqiyatun min albadha wa huwa as-sayyi'u wal-qabih min al-qawl ba'idun an hadhihi al-khilal hadhirun minha. Na matamshi yake pia ni safi kabisa, zungumza maneno masafi kabisa, maneno mazuri tu. Kwa usiwaone watu kule mtaani wakizungumza, kuna watu wakizungumza zungumza Kiswahili cha ajabu ajabu, achaneni nao. Usio talib ilmu utazungumza hivyo. Basi mimi nikae henda kako kona sasa wewe kwenda, hao wavutaji bangi achaneni nao. Basi una yani ushaona watu wakizungumza namna hiyo, achana nao mazungumzo hayo kama haya. Kisha ndani yake mtu atia matusi, atia maneno machafu ndani. Awe usiwe hivyo, wala usione kuwa yeye ni wewe ukiwa una tabia nzuri wazungumza vizuri basi uko nyuma. Sasa ndio wamuona yule maalim alhamdulillah, Allah amempa neema kuwa amesoma dini, kisha ana lazima awe na lugha za wale watu. Hata upendezi, una kanzu yako na kofia, kisha umekaa wewe dogo, wewe dogo nini sasa? Maneno gani? Zungumza tu vizuri tu, zungumza maneno ya kueleweka mazuri. Wachana nao hawa. Wala usione dhiki kuwa mimi nitaonekana kwa kufanya hivyo kuwa niko nyuma kwa sababu lugha yangu nazungumza sawa sawa. La la la, achana nao, wala usiathirike. Na wewe ukianza kuzungumza lugha hizo utakuja kuleta maajabu kesho. Umerudi kwenu waambiwa haya bwana tutolee khutba ya Ijumaa. Sasa hapo sasa mimi nawaambia yuko kwenye khutba huyo. Unaona kuna salama hapo ha? Lakini hamtaki kusikia. Jamaa watakumalizia kusikia ha? Sio? Unaona salama hapo? Hapana salama hapo. Wachana na hizi lugha. Pamoja na kuwa pengine waweza kuona kuwa hapa lakini kwani amezungumza matusi huyo. Lakini unaona lugha kama hizi ndio za kupeleka huko. Hizi lugha za watu ambao hawajielewi.